Documents zangu nani alitoa kwa nyumba?
Nitasema ngoja kidogo. Ai, nipoeshe kwanza ndio niseme guys.
Ukisema ziko wapi ndio nitakupoesha. Niseme ziko wapi?
Ngoja mimi niseme, wacha nikwambie.
Nitaongeza tena.
Wacha basi nikwambie. Mimi nitakwambia.
Nitaongeza tena.
Uniambie nikwambie.
Wacha kunishika.
Niambie nikwambie jamani.
Step by step. Documents zangu nani alitoa kwa nyumba?
Acha basi nikwambie.
Bubu hapa. Mzee yako bubu hapa hivi. Jionee maneno mzee, macho tu, macho tu. Macho tu, macho tu.
Daktari.
Jiangalilie.
Daktari. Alice.
Wewe ni baby wangu.
Daktari.
Usiniache nijikune hivi.
Nataka wanilete hizo documents.
Wakomandi tu wataleta sai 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 tukiwa hapa.
Nataka Nataka muende.
Sema, sema. Sema, sema.
Nataka
Kijana wangu mtulie.
Mkileta mtakuwa sawa.
Wakimbia walete.
Walete.
Hello hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kitu tunafanya, mnajua kitu tunafanya guys. Maso guys, unajua daktari ashafanya mambo yake. Mary amekuja, so tuko kwa compound ya Lucky manze, na unaona the whole family is here. Kila mtu ajionee na tujue hiyo title deed nani alichukua. Unajua venye story ilianza, baba Alice na familia yake walikuwa pia, Lucky na familia yake pia walikuwa nini nini, so ni vizuri wakuwa wote ndio tujue shida iko wapi na nani alichukua hiyo kitu, waende walete. So unajua tuko na daktari hapa, so hakuna pressure. Yeah. So Mary uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Mhm.
Upotelea wapi?
Mi niko tu. Mashughuli 1 2.
Sasa hivi unakaa wapi?
Sasa hiyo pia ni swali.
Dad, na wewe sio umeulizwa, nyamaza.
Unakaa wapi sasa?
Mi niko tu. Kwangu.
Kwako? Sasa hawakai na babako?
Hayuko kwetu.
Oh, so wewe ndio mnakaa na babako peke yake? Oh, sawa.
Kuna shida?
Hakuna shida. Si nikuuliza tu tujue. Hakuna shida.
Nimefikiria wewe ni mji kumi. Ama chief.
Hadi sioni shida yoyote.
Ah.
Uko na mdomo sana.
Wewe uko na mdomo sana.
Achana na familia yetu.
Sioni shida yoyote.
Achana na familia yetu wewe.
Nini?
Wewe ndio umeweka mama yetu huko, so mbona tusikae wawili? Si umlete tukue watatu.
Sasa nifukuze my babe.
Kwani unamtaka?
Anakuanga na huyu anaongea ni kama anamtaka.
Zai, your babe is your babe.
Amesema baby.
English inasema huyu ni nani kwangu? Si ni my babe.
Si babe ni mtoto.
Babe ni mtoto.
Baby ni mtoto.
Kwani ama niseme mtoto?
Hiyo kizungu sijawahi sikia.
Hata mimi hiyo sielewi.
Ya, umesikia hiyo?
Mama Alice,
Sielewi, hiyo sielewi kabisa. Hiyo inaonekana hawa watu wananiaibisha.
Ni sawa tu sasa. Ngoja tuende step by step. Sawa. Mary, unajua si vizuri pia hatutaki kuadhibu mtu kila saa ama tumfanyie kitu mbaya, unaona? So si tumekuita, tunataka tukuulize story fulani hapa hivi kwa uzuri. Unaona, hakuna ubaya. Sawa?
Kuadhibiwa.
Hatutaki kuadhibiwe venye wangu unafanyiwa kila saa, unaelewa? So mna date na baba ya Alice?
Aje sasa.
Aje.
Yeah, sema yes or no.
No, Never.
Hivyo tunamaliza. Ha?
Aje sasa haiwezi. Si tulimaliza hana pesa.
Usiongelee baba yangu hivyo, ulimkula kaisha.
Wow.
Sawa. So sasa nyinyi si marafiki?
Bestie, bestie.
Inategemea.
Sisi ni mabesti, si inategemea.
Oh, ni sawa basi. Poa. So Lucky ako hapa hivi, nataka akuongeleshe. Unaelewa?
Aya, bado ina exist mambo.
Mary.
Sasa tusalamike. Sasa Mary aje? Kwani tulikuwa na wewe?
Ukiniangalia hivi niko na furaha.
Sasa mimi nitajua aje na mimi si malaika.
Eh?
Uko na furaha wewe?
In short, umejuaje uko hapa? Kwa nini?
Sasa sijui najua aje na mimi yenyewe juu mimi sijui, mimi nimekaa. Si mmeniita?
Okay, in short iko hivi. Kuna documents zangu zilipotea kwa nyumba. Whereby Alice alikuwa, mama ya Alice pia alikuwa.
Na mama yako.
Sawa.
Kwa nini mtaji hapo?
Sasa mama yangu Anabeba documents zangu zenye amekuwa akiishi nazo kwa nyumba apeleke wapi?
Si ungoje amalize kuongea.
Mamako ni mkora. Hey,
Sasa mbona mmeniita?
We, We Alice, Alice, tulia.
Mmeniita kuargue.
Mbona unashinda ukiargue hapa na daktari ameexplain tu vizuri. So Mary, daktari amekutaja.
Daktari sikosagi kwa mdomo yako.
Otherwise kama ungetajwa haungekuwa hapa. So mi nataka nijue. Kuna title deed zangu mbili uko nazo.
Pia mimi niko na swali. Nilikuwa kwa hiyo hao watu umetaja.
Ngoja, nataka hivi. So na wewe unaelezewa na Lucky. Akimaliza Sasa daktari akuongeleshe. Daktari ndio aongee. Sawa? Lucky endelea.
Documents zangu title deed mbili zilipotea kwa hii nyumba.
Mhm.
So
Amekuuliza ya kwamba alikuwa.
Sio wewe.
Mzee sikiza. Huwezi uliza, huwezi jibu swali na swali.
Yeye anasema.
Umesikia?
Nasema ya kwamba amekuuliza swali ya kwamba alikuwa.
Mi ndo nashangaa.
Sasa ni wewe ndio unaongeleshwa mzae.
Mzee nitakurukia.
Si unajua
Wewe tena na baba yangu mrukie nini?
ukiulizwa swali unafaa ujibu.
Hata tena amesema ametaja watu walikuwa. Mi sijasikia jina yangu.
Hajamaliza kuexplain mzae. Nyamaza.
Explain.
Anarukaruka tu.
Explain.
Anarukaruka tu.
Aya, Lucky endelea.
So Mary, wewe venye umecome in na daktari amesema tu vizuri. Alice alitoka na hizo documents. Sawa.
Aliniona.
Sikiza.
Daktari amesema.
We, si unyamaze.
Sikiza, daktari amesema ukisikia.
Daktari ni mdaku.
So Alice akatoka na hizo documents title deeds mbili. Akaenda nazo kwa babake.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
So babake ndiye alikuwa ameziweka. Babake akachukua moja akakupatia. So mi ndio nilikuwa nataka nijue hiyo title deed uko nayo.
Sina.
Ah, una si ndio?
Mm.
Haya sawa. So amesema ana.
So umesema kabisa huna.
Ana.
Sina, si umetaja watu walikuwa, siulize wenye walikuwa. Sasa mimi sikukuwa, ndakuwa aje na title deed yako?
Haya.
Na hata mimi sikukuwa.
Sasa juu umesema huna, ongea sana daktari. Sasa daktari mwambie venye hiyo story ilikuwa.
Habari ya Mary?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Siku haijapita siku mingi, mzee alikuita mkapatana. Mkapatana kwa ilikuwa bar, akakupatia title deed moja.
Ulikuwa.
Mzee mgani?
Mzee mgani alimuita?
Jomo Kenya.
Mzee mgani?
Baba ya Alice ni nani?
Alice, nikwambie kikulacho kinguoni mwako. Ngoja uone.
We, wacha bana.
Mzee mgani daktari?
Utajua hujui.
Mlikutana na baba Alice akakupatia title moja.
Lini? Wewe unaota.
Hiyo juu
Dadi ni ukweli.
Ukweli gani?
Uongo, uongo.
Mimi nikakutanaje na
Alice nikwambia.
Uongo.
Ngoja.
babako?
Mama Alice, si nimeambia Alice
Unaona kile
Uongo.
We,
akakataa kusikia.
Badala ya daktari
nyamaza.
unaona kile
kufanya kitu mama yako arudi, sasa anaangalia maneno ya
We daktari, we pia we umezidi.
Dadi
Mzae.
Ona
unapatananga na
Ngoja.
hawa vile waliniingilia,
hapana,
Mary
ona.
nikwambia mimi
Najaribu kumwambia, najaribu.
Mary amesema ajui hiyo document ama ana.
sijaongea.
Ne,
Haya.
Anajua.
sijui.
Sawa, unajua tuko hapa tusikize, si ndio?
Sawa?
So nataka msikize.
Simusikize tu.
Huyu ndio anakuwa question, sio wewe mzae.
Sikizeni. Mzae kwa mpole.
Lakini si lazima ajidefend kwa sababu sikukuwa na yeye.
Wewe ndio unafaa, wewe ndio unaongeleshwa.
Anajua kila kitu huyu.
Hakuna kitu anajua.
Anajua huyu.
Hakuna.
Na mama Lucky.
Mara ya kwanza ulipewa pesa elfu mia ngapi? 5.
Makosa ni yangu kupewa pesa.
Haya, sasa tena ndio hiyo sasa mmeshapeana document.
Sikuiba. Ai.
Imagine.
Ehe.
So from there nyamazeni sasa. Haya daktari, ongea naye.
Daktari.
Sasa mlipatana kwa bar akakupea title vizuri kwa sababu alikuwa amekwambia I can do even anything for you.
Dadi ni ukweli.
Alice unasikia na masikio mbili?
Uongo. Si unajua vile huyu anasemaga uongo.
Mama Alice nyamaza.
Unasikia na masikio mbili?
Sana.
Haya.
Unasikia vile huyu anasemaga uongo hata kwako.
Ni muongo. Daktari we ni uje
Eh? Kama wewe ndiye
Bado daktari ni mdaku.
nitembelea.
anakuwekea maneno.
Nyamaza.
Mimi siwezi muamini hivyo.
Sana, umenotice huyu daktari atakiagi mtu. Si nilisharudisha pesa.
Daktari anakuanga mtu anaonanga mbali.
We nyamaza
Hapana.
Anaonanga mbali na mwingine kama namwambia na hata asikii.
kwanza.
Madhe ngoja.
Na
Acha
Mbona hajaona vile anaweza kurudisha huyu mama kwa nyumba yake?
Mimi siwezi rudi kwa hiyo nyumba.
Eh, mbona hujarudi?
Hii familia imeoza, hii imeoza.
Siwezi rudi kwa hiyo nyumba. Kama unaenda kukutana na msichana wako kwa baa, huyu mtoto na ni mtoto wako.
Imagine.
Huyu ni mtoto wako.
Mama ulimuona ama ni story
Mimi sikukutana na
Haya.
Wewe
zako?
yeye mahali.
ulimuona?
Haya, nyamaza basi.
Daktari hawezi kosea.
Eh, ni sawa.
Mimi naamini daktari.
Eh.
lengo ya kupeana
Bebu, achana nao.
Nyamaza mzae, mzae nyamaza.
hiyo
Si umesikia mama yako akisema ya kwamba huyu ni mtoto?
Huyu mzae tutamfanya aje daktari?
Amesema ya kwamba huyu ni mtoto.
Dadi siku unaongeanga na Mary kama
Lucky ndiye akuambie.
Daktari.
tutakosana sana.
Hatuongeagi na
Unajua
Nyamaza.
yeye.
Nyamaza.
Hatuongei.
wewe mzee. Daktari, unapoteza wakati. Kwanza huyu mzee na naomba tu mdomo yake uzime.
Ndio hiyo sasa.
Sababu ako na kierere sana.
Kweli.
Wachana na baba yangu.
Nibaki nikidina hawa wasichana wawili.
Wacha defend kwa sababu pia mimi nataka kujua kama ni
Sawa?
Haya.
ukweli wanaongeanga na Mary.
Sawa.
Hatuongeagi na yeye.
Daktari hawezi ongea uongo.
Hatuongei.
Daktari, macho ya daktari nakuanga nini?
Lucky.
Mama Lucky
Daktari
Wewe
nyamaza.
mbona hajaona vile
unamjua.
Wewe unajuanaje na daktari?
anaweza kurudisha huyu mama kwa nyumba yake?
Naamini daktari sana.
Panga, mzee panga, ona wewe na daktari.
Mimi naamini daktari sana.
Lucky ongea na daktari.
Madhe, madhe,
Amenisaidia sana.
Simutulie kwanza,
madhe nyamaza.
Mbona hajarudisha huyu mama kwa nyumba yake?
mwambiwe. Tulia kwanza.
Lucky.
Umesema kitu mzuri kwa sababu naona mzee anaharibu meeting ambayo tumekujia hapa na ndio ni ya maana. Na kwa sababu mzee anajua mahali title iko na msichana yake pia anajua, wacha mzee anyamaze kwanza, si ndio? Si ndio?
Hapo siko sawa. Lucky.
Unataka nyamaze ndio umwekelee uongo.
Daktari.
Unataka ninyamaze?
Mimi Mimi nataka huyu mzee afunge mdomo.
ndio nisikwambie.
Eh,
Mzee afunge mdomo.
Atulie hivyo.
Atulie. Ndio ndiye na hawa wanawake wawili.
Ndio sasa.
Mary, Title deed yangu iko wapi?
Umefanya kitu mzuri.
Sina. Ulinipea title deed?
Kwa upole.
Ulinipea title deed.
Kwa upole tu. Daktari amesema vizuri.
Daktari anasemaga tu.
Mary, soma lesson na babako.
Wewe
Soma lesson na babako. Toa title deed.
Sio unauliza.
Mama Lucky, wacha tu kwanza wazungumze.
Yaani hawezi soma hiyo lesson.
Wacha waelewane, hapana. Wacha waelewane.
Nini? Baba Alice amefanywa bubu, amerelax.
Mimi baba yangu kitu kimfanyikia mbaya Lucky wewe utaona.
Alice, nikuulize wewe na hii umri wako. Hujalani lesson fulani hapa?
Lesson gani? Ni nini nafaa kulani? Msinilete.
Au wanapenda mambo mengine ya
Baba amesimama statue hapo.
Daktari.
Kama mti.
Najua mimi sitaki kupoteza muda.
Mama Lucky nyamaza.
Nyinyi mko na mpango.
Sitaki kupoteza muda.
Nyamaza.
Naomba tu unipe ruhusa.
Wacha kwanza nimuulize mara ya mwisho kwa sababu mimi napenda kupea mtu chance. Kabisa kabisa kabisa, na mimi sipendi, furaha yangu si kupanisha mtu. Furaha yangu ni wakati mtu ambaye amedhulumiwa akipata haki yake.
Na daktari wewe uone ni mimi nimedhulumiwa hapa. Naekelewa vitu za uongo.
Sawa sawa, hii nakuja kwa wacha kwanza nianze na Mary. Mary, mara ya mwisho, na najua si mara ya kwanza tunapatana na wewe, si ndio? Ni mara ya kwanza kweli?
Si mara ya kwanza. Na hii itakuwa ya mwisho.
Ndio. Nakuuliza tu kwa unyenyekevu tu. Wanasema sema ukweli waibishe shetani. Aibishe
Sema ukweli. Sisema ukweli
Ukweli gani?
Wewe nyamaza.
Unataka ukweli gani?
Ani wewe ndio uko na documents hapo.
Sina, sina. Kwani mimi nilikuwa na nyinyi?
Hiyo domo mtanyamaza saa hii.
Unajua hata Mary wakati nimemuita, si nimefanya kazi akajileta. Alikuwa ameenda kutafuta mtu ambaye atanunua hiyo shamba.
Unasikia?
Mary, kuna document uko nayo?
Document gani?
Walikuwa wanataka kuuza kwa sababu wako na document ambayo ni original. Hakuna mwenye atakosa kununua. Ndio.
Oh.
Mary. So kuna mtu umeongea naye leo kwa juu ya hiyo shamba? Eh? Hakuna mtu umeongea naye leo.
Mary.
Hawa wasichana wa siku hizi.
Wewe daktari wewe unakuanga na kierere sana. Umekuja hapa kazi yako ni uongo. Kama una form niambie nipatie form.
Unaona mjirumiangi. Unajua baya wasichana wajirumiangi.
Tunajirumiaje?
Tulia kwanza. Mama Lucky.
Daktari, kama ni pesa unataka unasema tunakupea. Eh. Kama ni lunch unataka unasema. Kwani kushinda hapa kutuwekelelea?
Nilikwambia
wewe.
Nyinyi mko na pesa mnataka kupea daktari.
Tuko na do.
Sasa pia wewe unakataa kwamba si wewe ndio ulichukua document, ndio Kuchukua.
Mimi sikuchukua chochote. Mimi sikuchukua.
Sasa itabidi tutoe msema kweli.
Wewe daktari umetuzoea
sana.
Daktari.
Na siku moja wewe.
kwanza Hivyo vile wamekataa. Nataka ithibitishe na macho yangu hapa.
Yaani mjirumi.
Kama kweli hawakuchukua hizo document wakusalimia. Saa hii.
Wewe kwani salamu wewe ni Mluya.
Mimi nishamsalamia, namsalamia mara ngapi?
Wakusalimia saa hii.
Msalimie daktari.
Mkono wangu uko tu.
Wakikataa unipe ushukani.
Daktari, mimi ndashinda hapa, mimi ni Mluya nikisalimia nasalimiana.
Na sisi tulishasalamia daktari. Kwa hiyo unataka asalamie mara ngapi?
Sasa tuna waste time juu hao wamekataa. Daktari, fanya kazi yako. Pea huyu command afanye kazi.
Ngoja Ngoja kwanza.
Watasema ukweli.
Ni lazima muite daktari kila time
Ngoja kwanza. Daktari, mbona unanioneanga?
Kuonea.
Niambie chenye nafaa nifanye na hawa wanawake.
Peti sana mnatuitia hapa.
Tunaweza solve.
Vitu tunaweza solve huko mtaani ndio mnashinda mkita daktari.
Jasho langu ndio mnasema vitu beti.
Simubadilike, simubadilike. Unaona fanya baba yako amefanya bubu amerelax tu.
Daktari, tunaweza
Baba yangu kitu kimfanyikia mtaona, hata wewe Msafiree utaona.
Mfanishiwe, mnaweza peana document.
Mimi nataka kuongea tu na daktari.
Peaneni document.
Mimi naweza ongea na daktari in private.
Wamesema hawakuchukua document yoyote. Daktari.
Acha niongee na daktari kwanza.
Sasa kitu ambayo imebaki ni kwamba nataka tu kumsema ukweli. Na nitakupea command waseme ukweli. Na pia chenye utataka mambo iko kwako. Mtoto wangu.
Yaani mjirumi. Haya.
So
Kujeni muone maneno.
Mary.
Wewe utafanya?
Yaani mjirumi.
Mary.
Baba yenu amekuwa bubu hapo hivyo wasichana amjirumi.
Document zangu ziko wapi?
Mimi sina document.
Simrudishe haraka kabla aanze nini?
Kwa mara ya mwisho, documents zangu ziko wapi?
Uliniona nikichukua hizo document.
Siongee na wasichana jameni.
Kama ninaongelea Hawasikii watoto.
Si wasaidie hawa. Hawaoni baba amekuwa bubu saa hii.
Nyamazeni, mtatufanya
Made, usianze kuhurumia mtu.
Sawa sawa dada.
Sawa. Mimi kitu nataka sasa
Kama amekataa, pia mimi sasa niko sawa.
wajikune mpaka kama ni kutoka watoke damu.
Huyu amepewa command.
Okay, sawa.
Umesikia?
Sawa. Oneni sasa.
Wajikune, si walikataa?
Mmekataa. Nimekupembeleza mmekataa.
Hata mtu asinikaribie. Msinikaribie.
Mmekataa.
Sawa.
Mary, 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 nimekukataza ukataa, ukakataa.
Kitu nataka ni documents zangu na mseme
Wewe nyamaza sasa. Wacha Lucky adili na wao. Usiende amepewa command.
Hii ndio kazi tutakuwa tukifanya sasa. Hata naona nikiomba daktari kazi yake. Mary, Mary, jikune zaidi.
Ona daktari. Sikia ya mwisho.
Anataka kusema nini?
Pole, ona hata nikuambie, wacha niseme basi. Ai jamani.
Sema mahali documents zangu.
Ona mimi
Uko wapi?
Alice, documents zangu nani alitoa kwa nyumba?
Nitasema ngoja kidogo. Ai, nipoeshe kwanza ndio niseme guys.
Ukisema ziko wapi ndio nitakupoesha. Niseme ziko wapi?
Wacha mimi niseme, wacha nikuambie.
Nitaongeza tena.
Wacha basi nikuambie. Mimi nitakwambia.
Nitaongeza tena.
Uniambie nikuambie.
Wacha kunishika.
Niambie nikuambie jamani.
Step by step. Documents zangu nani alitoa kwa nyumba?
Acha basi nikuambie. Nataka kumwambia mali ziko. Najua, niambie nikuambie. Niambie nikuambie Lucky,
Wewe tulia. Wewe tulia kwanza. Wewe ndakuongeza. Wewe tulia.
Daktari aki. Nataka kuambia, ndawaambia.
Haya. Sasa ni munieleze mkiendelea kujikuna. Hakuna Nani alikuambia uchukue?
Niliiba kwa nyumba. Nilikuwa nachukua niuze ndio tupate pesa tuoane.
Ukapea nani?
Nikapea baba yangu ni alinituma.
Ona vile unaniaibisha.
Umesikia?
Ni baba yangu
Msafiri, umesikia? Mary, nani alikupea documents zangu?
Na baba ya nani huyu?
Wewe ni malaya, acha kushinda na baba yangu.
Si alinipea.
Kuna uhusiano na baba ya Alice?
Uhusiano, nilijua alinirudisha ile pesa ingine. Nilirudisha ile pesa ingine akaniambia na nicompensate.
Fanya hivi. Mimi sasa nataka mjikune zaidi.
Na si nimekuambia, ukweli.
Nikikuguza
Wacha na daktari kabisa. Wacha na daktari.
Si nimekuambia,
Hata msiniguze, hata msiniguze, hata msiniguze.
Wacheni kuza kijana wangu, wacheni, wacheni.
Wacha wajikune.
Wacha mjikune kabisa.
Punishment.
Si nimekuambia ukweli, ni hivyo, imetosha basi.
Nataka mjibambe kwanza sababu nimewabembeleza muda mrefu.
Nimekuambia, ona nilifanya juu yeye. Aliniambia na nicompensate pesa.
Sasa, kitu nataka mfanye ni
Ile pesa nilirudishia bibi yake. Alisema ati nimpatie tu chance. Aki mimi
Fanya hivi. Kama mnataka mkue sawa.
Ai jamani, jamani, daktari basi, daktari.
Mniambie documents zangu
Daktari, achani niongee na daktari.
Fanya hivi. Sikiza. Sikiza.
Acha niongee na daktari.
Wewe jikune.
Basi ya mwisho, ya mwisho.
Wacha na daktari. Enda, enda.
Sikiza mimi.
Sasa amekataa.
Sikiza. Mtanirudishia documents zangu ama mniletea ama mniletee?
Naleta. Unatoa wapi? Unatoa wapi?
Hiyo document iko wapi?
Ai, niko nayo.
Hiyo document ingine iko wapi?
Kwani document ulikuwa na ngapi wewe?
Sasa ongea na daktari.
Umesikia wamesema nini? Ngoja, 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 ngoja. Mimi nataka ni hiyo document uko nayo kwa nyumba. Hiyo document uko nayo kwa nyumba.
Niko nayo.
Umekataa.
Wacha niongee na daktari kwanza. Wacha kunishika.
Na ngoja,
Wacha niongee na daktari. Kama atawasamea wasamee, lakini mniletee document.
Nakupea. Ndawale.
Bubu hapa. Mzee kwa bubu hapa hivi. Jionee maneno mzee, macho tu. Macho tu. Macho tu. Macho tu.
Daktari.
Jiangalilie.
Daktari. Alice.
Wewe ni bebi wangu.
Daktari.
Usiniache nijikune hivi.
Nataka waniletee hizo documents.
Wakomandi tu wataleta sai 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 tukiwa hapa.
Sema, sema, sema.
Nataka Nataka muende.
Sema, sema.
Nataka
Kijana wangu mtulie.
Mkileta mtakuwa sawa.
Wakimbia walete.
Walete. Wacha walete hizo document.